Baraza la Mitihani la Tanzania, NECTA, ni taasisi ya umma chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tumekuwa tunapokea maoni, maswali mbalimbali kuhusu watahiniwa wa kujitegemea. Nikianza na kidato cha 4, form 4. Mtahiniwa wa kujitegemea ni yule mwanafunzi ambaye anarudia mtihani wake wa kidato cha 4. Inawezekana alifanya mtihani mwaka ya 90, mwaka 2000, mwaka 2015. Huyu mwanafunzi ana fursa, uwezo wa kurudia mtihani wake kama mtahiniwa wa kujitegemea. Kundi la pili la watahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha 4 ni yule mwanafunzi ambaye amefanya mtihani wa maarifa QT. Huyu mwanafunzi akifaulu mtihani wa QT anapata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea. Lakini huyu mwanafunzi ambaye amefanya mtihani wa QT ni lazima afanye mtihani huo ndani ya miaka 5 tangu afaulu mtihani wake wa QT. Kundi la tatu ni la wanafunzi ambao walisoma nje ya nchi na vyeti vyao vimefanyiwa ulinganifu na Baraza la Mitihani la Tanzania na ikaonekana au ikagundulika kwamba wana sifa za kufanya mtihani wa kidato cha 4 kama watahiniwa wa kujitegemea. Tukija kwenye kidato cha 6, nani mtahiniwa wa kujitegemea kidato cha 6? Mtahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha 6 ni yule ambaye anarudia mtihani wa kidato cha 6 au amefanya mtihani wa kidato cha 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea, amefaulu, amepata sifa, maana yake amepata C3 au credit. Huyu ana uwezo wa kufanya mtihani wa kidato cha 6 kama mtahiniwa wa kujitegemea. Kundi la tatu ni la wanafunzi waliosoma nje ya nchi na vyeti vyao kufanyiwa ulinganifu na Baraza la Mitihani la Tanzania na kuonekana kwamba wana C3 au credit 3 zinaowawezesha kufanya mtihani wa kidato cha 6. Kuna jambo jingine ambalo watu wanataka kulifahamu. Nikiwa nafanya mtihani wa kidato cha 4 au mtihani kwa wanafunzi wa kujitegemea, napaswa kufanya masomo mangapi? Kwa mwanafunzi anayerudia mtihani wa kidato cha 4, anaruhusiwa kufanya somo moja, masomo mawili hadi masomo 10 kulingana na mahitaji ya mwanafunzi anayerudia mtihani. Lakini huyu ambaye alifanya kupitia QT au amefaulu mtihani wa QT, yeye anashauriwa kuanza na masomo angalau 4 akiwa anafanya mtihani wake wa kidato cha 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea. Tukija kwenye mtihani wa kidato cha 6, mtahiniwa yeye anao uwezo wa kuchagua anataka kufanya masomo mangapi, masomo mawili au somo moja kulingana na mahitaji yake. Jambo jingine ambalo wanafunzi wamekuwa wanajiuliza ni kwamba, mfano, nimefanya mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha 6 mwaka 2008, nikarudia mwaka 2012 au 2015. Je, hivyo vyeti vyangu tunaweza tukaviunganisha? Jibu ni hapana. Vyeti haviunganishwi. Kila cheti kinajitegemea. Kwa hiyo ukishafanya mitihani ukafaulu, lazima utakuwa na vyeti mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa unaomba kazi au unataka kujiunga na chuo, lazima uunganishe vyeti vyako kama viwili, vitatu au vinne ili uweze kupeleka maombi sehemu mbalimbali. Kuna jambo lingine ambalo watu wanakuwa wanataka kulifahamu ni kuhusiana na mtihani wa upimaji wa kidato cha pili. Mtu anauliza kwamba alikuwa anasoma shuleni, akafanya mtihani wa kidato cha pili, akafaulu, lakini baadaye hapo akatoka, akaacha shule, akaenda akafanya mambo yake mengine, alafu akataka tena kuja kufanya mtihani wa kidato cha 4. Je, anauliza kwamba yale matokeo ambayo aliyafanya au ule mtihani ambao aliufanya anaweza kuutumia kufanya mtihani wa kidato cha 4? Jibu ni kwamba hapana. Kama ulikuwa unasoma ukafanya upimaji wa kidato cha pili, alafu ukaondoka kwenye mfumo, kwenye system, ukitaka kuja kufanya mtihani wa kidato cha 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea, ni lazima ufanye mtihani wa QT au mtihani wa maarifa ili uweze kupata sifa za kufanya mtihani wa kidato cha 4 kama mtahiniwa wa kujitegemea.